Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1446 Hijiria, ambalo tukio linajikariri kwa kalenda ya Kiislamu kwa tukio kubwa lililodhihiri katika historia ya Uislamu, tukio la kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka kuja katika mji wa Madina. Na malengo ya hijra, ukilitazama vizuri lengo kuu Kuwa ni kutafuta mazingira ya amani na salama ili Waislamu wapate fursa ya kujenga jamii mpya. Na ni tukio ambalo lina darasa kubwa kwetu, na kila anayetaka kujifunza Uislamu, jifunza sera za siasa zilizokuwa nzuri, basi atazame hatua alizozipita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo katika hili tukio la hijra. Leo tutatazama yale tuliyojifunza katika hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika hatua za msingi za kujenga jamii mpya ya Kiislamu. Waislamu, baada ya Mtume kutimilizwa kuja kuwalingania watu kumjua Mungu mmoja na kumwabudu Mungu mmoja, ikiwa dhana nzima ya Uislamu ni kuhakikisha jamii inapata amani na usalama kupitia kumwabudu Mungu mmoja na ustawi wao katika maisha yao ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Miaka 13 ya ulinganiaji katika mji wa Maka ilikuwa ni miaka yenye misukosuko mingi kutoka kwa maadui waliokataa kuamini. Mtume hakuwalazimisha, aliwalingania kwa namna nzuri. Waislamu walipata tabu sana, bali wengine waliuawa kwa sababu ya kuamini, wengine waliteswa, lakini hakukuwa na vurugu zozote kutoka kwa Waislamu dhidi ya wale waliowafanyia uadui huo, mpaka ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sasa wahame kutoka katika mji wa Maka waende katika mji wa Madina. Uislamu ni dini ya amani, na miundombinu na mifumo yake katika kutengeneza jamii mpya imejengwa katika misingi ya amani na usalama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, hatua ya kwanza katika ujenzi wa jamii mpya aliyoichukua ni kuhakikisha anakuwa na kituo maalum cha kuzianza harakati zake. Akajenga msikiti Almasjidun Nabawi. Tena katika ujenzi wa msikiti huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki mwenyewe kwa mikono yake kubeba matofali na mawe, akishirikiana na maswahaba wake kujenga msikiti. Wakati anafanya hayo anasema, Allahumma la aisha illa aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. E Mola wangu wa haki, hakuna maisha ila maisha ya hakika ni maisha ya akhera, wasamehe answari na muhajirini. Answari ni wale watu wakazi wa Madina na muhajirina ni wale Waislamu waliohama Maka kuja Madina. Basi katika ushiriki ule pia ikachochea nguvu kazi na hamasa ya kujenga kwa maswahaba, mpaka mmoja wao akisikika akisema, la in qa'adna wan nabiyyu ya'mal la dhaka minna al-amalu mudhallal, ikiwa tutakaa hatufanyi kazi na hali ya kuwa yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi kwa mikono yake, kwetu sisi jambo hilo litakuwa ni la upotevu sana. Hapa utaona kwamba Mtume alikuwa ni kiongozi wa mfano, akiwa yeye ndio mfano wa mbele, anawaonyesha kwa vitendo, wanajenga msikiti, lakini akashirikisha. Na msikiti ule ulijengwa katika eneo ambalo Mtume alilinunua kutoka kwa mayatima wawili, fika tu alinunua ardhi. Hapa utaona Waislamu kuna umuhimu wa kumiliki ardhi, kwa Sababu ardhi ndio rasilimali pekee ambayo itatusaidia kuweka miundombinu kwa ajili ya ujenzi wa jamii yetu iliyokuwa bora na imara. Mtume anatuonyesha kwa vitendo. Baada ya ujenzi wa msikiti, ndugu zangu, msikiti haukuwa sehemu ya kuswali peke yake, bali msikiti ulikuwa ndiyo kituo cha harakati zote za maendeleo ya Uislamu. Msikiti ulikuwa ndiyo chuo cha elimu cha Waislamu kuja kuchukua elimu na maarifa mbalimbali yanayohusu dini yao na mambo ya kijamii, bali ulikuwa ni sehemu ya kuunganisha umma, kwa sababu watu walikuwa wakikutana katika zile swala tano mara kwa mara, walikuwa wakijenga mapenzi baina yao katika kule kuzoeana na katika nyoyo zao. Kwa Mtume kupitia msikiti ilikuwa ni bunge la kufanya shura, Waislamu kukutana na kushauriana masala mbalimbali, na Mtume alikuwa hafanyi mambo ambayo yalihitaji ushauri, isipokuwa aliwashirikisha maswahaba wake. Kituo cha msikiti kikatumika vizuri sana. Waislamu leo tutumieni misikiti vizuri. Viongozi wetu wanatuandalia mazingira ya kwamba tunatakiwa tufanye maendeleo. Eneo la kukutana ni katika ngazi ya msikiti. Maendeleo ya Uislamu yanatakiwa yaanzie kwenye ngazi ya msikiti. Baada ya ujenzi huo wa msikiti na kazi zake zikawa zinaendelea, lakini Mtume alienda mbali zaidi. Ikawa kwenye msikiti kukawa kuna fursa ya kuwapa makazi hasa wale Waislamu waliohamia ambao waliacha majumba yao, walikuwa hawana nyumba, hawana wake, miongoni mwao katika wale maskini na mafakiri, kuonyesha kwamba pia msikiti unatakiwa na miundombinu, kwamba hata akija mgeni au mtu ambaye amekuwa mnyonge katika maisha, kwa sifa ambazo zitakuwa zimeelekezeka kumpa support. Na ndio hili ambalo linaelekezwa hata katika msikiti wetu. Utaona viongozi kupitia Sheikh wakihamasisha hilo kwamba msikiti uwe na sura hiyo kama ile sura ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Sheikh afikia sehemu asema kama Mtume atafufuka afu atuangalie katika hali zetu hizi, hii misikiti itabomolewa. Msikiti sio sehemu ya kuleta fujo, kuleta magomvi, kuleta mifarakano. Ni sehemu ya watu kupanga mikakati kwa ajili ya kujenga jamii mpya ya Uislamu katika nyanja zote za maendeleo, kielimu, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Alipotoka hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuwa na jengo na utawala, uongozi, akatengeneza umoja wa kweli, akatengeneza udugu baina ya Muhajirina na Ansar, kuonyesha kwamba swala la umoja ni muhimu sana, na alifanikiwa umoja wa nyoyo, watu ambao walipendana mapenzi ya ajabu. Inawezekana hakuna jamii itakaweza kutokea jinsi watu wale walivyopendana kwa falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia sehemu kila mmoja alikuwa tayari kumtanguliza mwenzake. Qur'ani inawatangaza wale waliojengwa katika umoja huo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Hashr, sura ya 59 aya ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wale ambao tabawwa'u ad-dara, wamefanya makazi pale Madina kwa maana ya Ansar, wal iman, na wamezitakasa nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbuna man hajara ilayhim, sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilayhim, waliwapenda wale waliohamia, wale muhajirina waliohamia, waliwapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahabbatullah wa mahabbatu rasul, waliwapenda kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili tujenge jamii mpya ni lazima tutengeneze umoja wenye mapenzi ya kweli kama walivyokuwa Ansari na Muhajirin. Lakini wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawahisi katika nyoyo zao Kwa yale ambao Muhajirina walipewa. Muhajirina walikuwa walitangulizwa katika masuala ya gawira zile ambazo zilikuwa zikiandaliwa, ile fai ambayo ilikuwa imepatikana na hakupiganwa vita, ikawa wanapewa wao, wakatangulizwa wale wahamiaji katika Waislamu. Lakini Answari walikuwa hawana hasadi, hawana chuki, kwa sababu kwa nini hawa wametangulizwa? Lipo tatizo kwa Waislamu, tunaleta misingi ya uzawa na ukabila katika dini, jambo ambalo halipo kabisa. Tukitaka tusome Uislamu, tutazame hatua alizozipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujenzi wa jamii mpya. Wale wazawa wanawatanguliza wageni kwa maslahi mapana ya dini, kwa sababu walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sifa nyingine, wayuthiruna, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ikawa wanawatanguliza Answari, wako tayari kuwatanguliza wenzao. Answari wanawatanguliza Muhajirina kuliko wanavyozitanguliza nafsi zao. Ndio unaona ilifikia sehemu mtu yuko tayari kwamba kama alikuwa na wake wawili, basi mmoja amwache, akimaliza eda mwingine achukue. Amemzidi, ana mali nyingi. Ndivyo ilivyokuwa, akiwemo Saad bin Rabi na Abdurrahman bin Auf. Saad bin Rabi ni al-Ansar, lakini Abdurrahman bin Auf ni katika wale waliohama, waliacha mali zao na kila kitu kule. Mtume akawakutanisha. Saad bin Rabi anamwambia Abdurrahman bin Auf kwamba mimi bwana ni tajiri sana, nina mali nyingi katika miongoni mwa Maansari, basi na mimi ni tajiri wao, niko tayari tugawane katika utajiri wangu, katika mali zangu nusu kwa nusu, lakini pia nina wake wawili, niko tayari. Tazama katika wake wawili, yule ambaye unayempenda mimi ni muache, akimaliza eda umuoe. Lakini Abdurrahman bin Auf akamwambia usifanye hivyo. Akamwambia barakallahu laka wa ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako na wake zako na mali zako. Akamwambia nionyeshe mimi soko liko wapi, ili nikachume nikatafute kwa mikono yangu. Akamwonyesha soko. Abdurrahman bin Auf naye akaingia sokoni akaanza kujituma. Ni katika watu ambao baadaye alikuja kuwa tajiri mkubwa sana katika Uislamu, akitumia mali yake kwa ajili ya dini. Walijengwa katika mapenzi ya kweli. Na sisi Waislamu kama tunataka tufanye upya jamii yetu iwe bora na imara, ni lazima tuhakikishe umoja wetu unakuwa ni umoja wa roho, sio umoja wa viwiliwili. Umoja wa roho ni umoja uliojengwa katika mapenzi ya kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kuzungumza aya zikaishia kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Twahimizwa kushikamana. Leo mimi na wewe tunakuwa sababu ya kuleta mvurugano, hatuwezi kuendelea. Wamesema katika wanawazuoni, wa ayu qaumun idha tahabu tawassalu, jamii yoyote ikipendana kwa imani ya kweli, tawassalu, itaungana, itashikamana. Wa idha tawassalu, na wakiungana wakishikamana wakiwa kitu kimoja, taawanu, itapatikana fursa ya kweli ya wao kuanza kusaidiana kama walivyokuwa Ansari na Muhajirin, kila mmoja akimtanguliza mwenzake. Wa idha taawanu taamalu, na itakafikia hatua sasa ya kusaidiana, mahusiano yao yatakuwa imara, watakuwa wakifanya jambo kwa pamoja linakuwa, kwa sababu wameungana nyoyo, sio viwiliwili. Wa idha taamalu, na wakishakuwa na mahusiano mazuri kati yao, Amaru, ile jamii itaimarika, itakuwa imara. Wa idha amaru umiru wa burik, na ikiwa imara itaimarishwa, Allah ataiimarisha, Allah ataipa nguvu na watapata baraka katika maisha yao. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume eneo hilo alifanikiwa. Mwanafalsafa mmoja katika kuhusiana na umoja wa kweli ambao ni umoja uliojengwa na mapenzi ya nyoyo zetu, kabla ya kumsema yeye, Sheikh Muhammad bin Ayub katika moja ya hotuba zake za mwisho kabla hajafariki mwaka 1997, akiwa anawahutubia Waislamu katika baraza la Idi, anawaambia tuweni roho moja katika viwiliwili vingi, tusiwe roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Roho nyingi katika kiwiliwili kimoja, mtu huyo huyo mmoja katika jamii yetu anatuvuruga, hasadi yeye, chuki yeye, kiburi yeye, jeuri yeye, mvurugaji yeye. Mweba roho za ajabu ajabu. Tuweni roho moja katika viwiliwili vingi, kwa umoja wetu tupendane kwa ajili ya Allah, tuwe tayari kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyoandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba ambao historia iliyotukuka imeandikwa kwa wino wa dhahabu kuhusiana na wao. Mwanafalsafa mmoja akatuambia kuhusiana hii social stability, kuwa na uimara katika jamii kupitia huu umoja wa kweli, akasema the true unity of people of any recognized society was never and ever brought by the laws of their tongues, but through the true loves triggered by the unity of their hearts. Umoja wa kweli wa jamii yoyote iliyotambulika katika historia ya ulimwengu hata kidogo haukuwahi kuletwa na kamwe haukuwahi kuletwa kwa sababu ya kelele ya ndimi zao kuongea sana, bali uliletwa kwa mapenzi ya kweli yaliyochochewa na umoja wa nyoyo zao, umoja wa roho zao. Walikuwa kitu kimoja katika nyoyo, walikuwa kila mmoja ana mguso kwa mwenzake, na hao ndio maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia darasa ambalo Mtume aliwaandaa. Kwa Mtume katika eneo hilo la umoja alifanikiwa sana, lakini hakuacha tu hivyo. Utaona baada ya kutengeneza ule umoja akaweka kanuni za kuulinda ule umoja. Kukawa kuna mkataba baina ya Waislamu wenyewe waumini juu ya kulinda ule udugu wao na umoja wao ukawekwa. Kusoma historia utaona kuonyesha kwamba tunapokubaliana lazima tuwe na makubaliano na tuweke maandishi na watu wachukue kiapo cha utii cha kuyatii yale, sababu unaweza mkasema tuwe wamoja kwa maneno tu, ni lazima tuwe na mikataba. Mtume akatuonyesha tuwe na kanuni zinazotuongoza katika huu umoja wetu, huu udugu wetu. Mtume alifanikiwa katika hilo. Baada ya hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza ile misingi sasa ya kuimarisha ile jamii imara zaidi ambayo ishakuwa pamoja. Miongoni mwa hayo ikawa swala la elimu lilipewa kipaumbele cha hali ya juu. Elimu, akawaandaa kupitia elimu, lakini akawaandaa kwa kutengeneza maadili mema, mwenendo na tabia njema. Akazitakasa nafsi zao na akajenga ndani yao kuthamini ibada na kuwa na utii kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misingi mingi ukisoma sasa mafundisho ya Mtume utakuja kuona aka Mtume katika mafundisho yake unaona anawaambia kuhusiana na udugu wao, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile anachokipenda kwa ajili ya nafsi yake. Ikafikia sehemu anawaambia Waislamu katika namna wanavyotakiwa wao watakiwa kama jengo moja, Linavyojijenga, lilivyokuwa imara, wasiachane bali wawe kama mwili mmoja. Anawaambia mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka anhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mfano wa waumini namna wanavyopendana, namna wanavyohurumiana na kufanyiana upole ni kama mfano wa mwili mmoja. Katika mwili ile coordination ya mifumo ya kimwili, ule uratibu wa mifumo ya kimwili, kiungo kimoja kikipata tabu tu, mwili mzima unapata ujumbe na unapata maumivu na unahangaika kuhakikisha kwamba unakuwa ni msaada kwa mwenzako. Mtume kama mwalimu bora ambaye ndio mwalimu bora kihakika katika ulimwengu huu, anatolea mfano tuwe kama mfano wa mwili mmoja, jinsi unavyoratibu mambo yake katika mifumo yake. Basi alitengeneza misingi hiyo imara, na sisi Waislamu tupite huko. Historia inaonyesha ndani ya siku 8 walipoingia Madina, walimiliki soko la Madina bila kutumia nguvu, na kilichowasaidia kumiliki ile soko la Madina ni yale maadili mema waliokuwa nayo katika kuuza na kununua. Muislamu hasemi uongo, Muislamu ni mkweli katika biashara, ni mwaminifu katika biashara, bali ana huruma na msaada. Hilo kuhusiana na ule nguvu ya tabia na maadili mema waliokuwa nayo maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilizidi kuimarisha umoja nini jamii ile. Hata wasiokuwa Waislamu walivutika sana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wake. Na sisi tufanye reflection, tutafakari katika hayo, tujitazame tuko vipi. Kwa Mtume alifanikiwa sana. Kwa hiyo umoja wa kweli, elimu, maadili, uchumi imara na uongozi bora na mengineyo ni katika misingi ambayo Mtume aliitengeneza katika kujenga jamii mpya ya Kiislamu. Baada ya kufanikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba amefanikiwa kujenga umoja, kujenga jamii mpya kwa misingi ya umoja wa kweli wa kiitikadi, kisiasa, kijamii na ustawi katika ile jamii na masuala ya kiuchumi, akaenda mbali, akatengeneza mahusiano mema na wasiokuwa Waislamu. Katika mji wa Madina kulikuwa na Mayahudi, na msingi ule Mtume aliangalia, hakutaka kutoa mwanya kwa adui kuja kumvuruga, na njia pekee ya kupambana na adui ni tabia, ni mahusiano, mahusiano mazuri, na ndio dini yetu inavyotaka. Na msingi ule Mtume alilenga kutengeneza amani, kutanua eneo la amani na usalama ili waweze kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo akaingia makubaliano, mikataba mbalimbali na wasiokuwa Waislamu, akianza na Mayahudi. Na ndani ya mkataba ule, the Madina Charter, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaasisi moja ya misingi ambayo leo jamii za kimataifa inaichukua wakijinadi kwamba ndio wao wameanzisha kupitia Universal Declaration of Human Rights, lile tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 Disemba 10. Kumbe muasisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mkataba ule Mtume akaweka the freedom of worship and beliefs and the right of lives and the ownership of property. Aliweka misingi ya uhuru wa kuabudu na kuamini. Akawaambia, bwana, nyinyi Mayahudi endeleeni na dini yenu na sisi tuendelee na dini yetu. Akawapa haki ya kuishi, haki ya kumiliki, lakini walikubaliana kwenye mambo mengi katika kuijenga jamii katika maadili, upande wa usalama na amani ya nchi, na kwamba wawe tayari adui yoyote ambaye atataka kuivuruga Madina na wao watashiriki katika kulinda amani ya nchi. Na ukiitazama historia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda mbali zaidi, akaenda kwenye anga za kimataifa, aliingia mikataba mingi sana kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya amani.
Dola ikawa imara, lakini maadui hawalali. Hata ukiamiliana nao lazima uwe na tahadhari, na Mtume tahadhari hiyo alikuwa nayo, na ndani yake kulikuwa na intelijensia ya kuangalia hawa wenzetu ni wa kweli, kwa sababu wasiokuwa katika sisi saa nyingine si wa kweli. Muislamu bwana anayejua kwamba Mungu anataka nini na Mtume anataka nini, anakuwa ni amani katika jamii yake, hawezi kuwa chanzo cha dhurugu za amani. Maadui wakawa wanashirikiana maadui nje ya Maka, baadhi ya Mayahudi na wale wanafiki wale, ikaanza chokochoko mpaka unaona ikaingia masala ya vita. Waislamu hawakuanza na that was defensive war, ilikuwa ni vita vya kujihami. Kama ilivyo wewe una amani katika nyumba yako, afu mtu anakuvamia, huwezi kumwacha, na ile ni dola kama zilivyo madola mengine. Na Mtume alihakikisha anatengeneza misingi imara ya jeshi la ulinzi na usalama, alitengeneza misingi imara ya amani na usalama, hakuna mtu aliweza kuchezea ovyo ovyo. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa hivyo. Ndugu zangu, ujenzi wa jamii mpya, tukitaka tufaulu, tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliingia mikataba mingi, ukiwemo mkataba wa Hudaybiyah na wasiokuwa Waislamu. Baadhi ya maswahaba walitatizika, lakini alhamdulillah, kwa kuwa Mtume anaona mbali, alikuwa na focus, alikuwa na firasa, maono ya mbali, ilikuwa ni sababu ya kuzidi kuenea kwa Uislamu kwa misingi ya amani na salama kabisa. Ilipobidi mapambano kwa ajili ya kulinda amani na usalama wa nchi, ndipo walipoingia kama historia inavyoonyesha. Kwa hiyo wale tunaosoma historia nyingine nje ya Uislamu, tujue kwamba maudhui ya Uislamu wanatengeneza propaganda kwamba Uislamu ni dini ambayo ilienezwa kwa kumwaga damu. Siyo falsafa na sera ya Uislamu ya kumwaga damu. Uislamu ni amani. Islam is a peace. Na hilo limeshuhudiwa katika historia. Kwa wenye kutaka kuisoma historia kwa uadilifu na ukweli, wataiona ile sera safi, siasa safi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujenga jamii mpya. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah. Fursa hii ya hizi khutba zinahitaji utekelezaji. Ni mimi na wewe, kama utakuwa tayari na uthubutu kufuata mafundisho ya Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya viongozi wetu na wanawazuoni na wataalamu, tunaweza kutengeneza jamii mpya katika ngazi ya familia, katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya kitaasisi kama hivi, katika ngazi mpaka kwenda ngazi za juu. Tatizo hatuko tayari. Uislamu ni mfumo uliokamilika, ndugu zangu. Mmoja katika wasiokuwa Waislamu waliofanya utafiti waliangalia hii nguvu ya Waislamu na uimara wao ya kupata sura kama hii ya jamii iliyokuwa bora katika historia unapatikana wapi? Wataka kujua vile ili watubomoe. Wakasema maneno yao, the power and strength of Islam and the Muslims comes from reading, understanding, trusting and implementing the real teachings of the Holy Quran and the prophetic traditions or hadith. Nguvu na uimara wa Uislamu na Waislamu katika sura tuliyoieleza unapatikana kwa wao wenyewe kuwa tayari na kuthubutu kusoma, kuelewa na kufahamu, kuamini na kutekeleza Mafundisho sahihi ya Qur'ani tukufu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguvu yetu leo haipo. Waislamu tumeiacha Qur'ani, Waislamu tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudini katika Qur'ani, turudini kwa Mtume Muhammad, mwalimu wa Qur'ani na mlezi wetu, kupitia warithi wake, warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawazuoni. Kila mmoja anayo wajibu wa kuyatafakari haya na kuyaweka katika utekelezaji. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya yasiishie kusikilizwa na kusemwa, bali atupe taufiki na nguvu ya kuweza kuyafanyia kazi, na sisi tufanikiwe kutengeneza jamii iliyokuwa bora kama ambavyo Mtume alitengeneza kupitia maswahaba, na maswahaba wakaendelea na mpango ule na wengine waliofuatia wakafanikiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin al-Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'inna ala dinina bid-dunya wa ala dunya bit-taqwa wa ala taqwa bil amal wa ala al-amal bit-tawfiq wa ala jami' dhalika bi lutfika al-mufdi ila ridaka al-munhi ila jannatika al-mashubi dhalika bin nadhri ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma rudd al-muslimun ila dinika raddan jamila birahmatika ya aziz ya ghaffar ya dhal jalali wal ikram. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.